Maisha bwana ni kama mchezo wa mpira hivi. Wakati wewe unapambana kutatua maisha yako, kuna wengine pia wanapambana kuharibu maisha yako. Kwa hiyo lazima ulitambue hilo. Lengo lako ufike mbali, ujikwamue na umasikini, lakini kuna watu wanapambana kuhakikisha uwe maskini wa kutupwa. Wakati wewe unataka kujikwamua ili usaidie familia yako, wape watu wanaopambana kuhakikisha ufikii hatua ya kusaidia familia yako. Hiyo ni formula ya maisha. Yaani kwangu mimi maisha ni kama mchezo wa mpira. Zinapoingia timu mbili uwanjani, kila moja inakuja na matokeo yake. Huyu atatafuta namna yeyote ile ili mradi tu apate matokeo, na mwingine hivyo hivyo. Basi hata wewe katika maisha tambua kwamba wakati unaenda kupambana, basi kuna mtu pia anakutazama wewe kwa jicho la kushindwa na si kushinda. Lakini wewe ekeza maisha yako kwa Mungu, pambana, muombe Mungu, usikate tamaa. Unapokaribia mafanikio, kuna watu watakusema mambo mengi sana. Wapo watakayekwambia kwamba hautofika mbali, na wapo ambao watakayekutia moyo, zidisha juhudi. Lakini nikupe siri moja tu, usijaribu kumwambia mtu yeyote yule ulipotoka na ulipo umefanikiwa kiasi gani. Huo ni mwiko kabisa, yaani ni jambo baya kabisa kulifanya. Na usijaribu kuwa na rafiki ambaye utampa siri zako zote kwamba nilikuwa na miliki 100,000, kwa sasa na miliki milioni 5. Kamwe usisubutu kusema jambo hilo, kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa na moyo, na kila mwanadamu ameumbwa na macho, na kila mwanadamu ameumbwa na mdomo. Katika vitu ambavyo vinaleta husuda katika maisha na vinaharibu maisha ya watu wengi, ama maisha yetu wengi wetu yanaharibiwa na vitu vitatu. Jambo la kwanza, jicho. Jambo la pili, moyo, na jambo la tatu, mdomo. Yapo macho ya watu yamewekwa kama ya kichawi vile. Anapoyaona mafanikio yako, basi huingiwa na husuda, na jicho hilo likikupata kamwe hautobadilika na kufanikiwa. Lakini wapo watu wana mioyo ya husuda. Hao tunaishi nao na tunawajua wazi wazi kabisa. We ukitaka kumjua mtu mwenye moyo wa husuda, jaribu kumwambia mafanikio yako, basi utamuona anahuzunika usoni kwake. Lakini mtu mwenye moyo wa husuda, unapomwambia matatizo yako huchangamka zaidi, kwani anajua ni kitu cha kukukwamisha na sio cha kukufanya ufanikiwe. Kwa hiyo usikate tamaa. Lakini wapo wenye midomo. Kuna watu wameumbwa midomo yao ni kama uchawi. Hata asiposema yeye, basi atawahadisia wengine. Hivyo wakizungumza mafanikio yako inakuwa ni kikomo cha wewe kufanikiwa. Hayo ni mambo ya kuzingatia sana. Maisha ni vita, ndugu yangu, vita ambayo hatujui mimi na wewe tunaishinda lini. Hivyo basi hatujui tunaenda kupambana na mwanajeshi wa aina gani, amejipangaje, anakujaje. Hivyo unapotoka lazima umtangulize Mungu ili alinde juu ya maisha yako. Na kila unayemuona mbele yako usimwamini, bali kuwa naye makini ili ufikie mafanikio. Na ukiwa na mafanikio ni jambo kubwa sana kutambua kwamba hautokosa kuwa na maadui, kwani mafanikio asili yake ni kuchukiwa na si kupendwa. Usizani kwamba atatokea mtu kukupenda eti kwa sababu wewe umefanikiwa. La hasha, ila watatokea watu wengi kukuchukia kwa sababu wewe umefanikiwa. Ukweli kabisa, Mtu ambaye anaweza akapenda kwa dhati kabisa mafanikio yako ni mzazi wako, mama ama baba, kwani wao kufanikiwa kwako ndio msaada kwao. Lakini hawa wengine wote waliobaki unatakiwa uwape muhtasari tu kama unaona inafaa, na kama unaona haifai basi achana nao, angalia maisha mengine. Ndugu yangu, nakusihi, maisha vita. Wakati wewe unapambana kupiga hatua, kujikwamua, wapo wanaopambana kukurudisha nyuma. Hivyo uwe makini na ujue kwamba maisha si lele mama, ama maisha si kama vile ambavyo tunafikiria. Asante, karibu.